Assalamu alaikum, kina dada, kina kaka, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena niko na nafasi nzuri na leo nitaenda kuongelea kuhusu Vodoo doll. Huyu kama mnavyomuona ni doli wangu nimemshona, na huyu doli huwa anatumiwa kwa mambo mingi sana. Unaweza tumia mdoli kwa mapenzi, unaweza tumia udoli kwa kufanyia mtu, pengine kama mtu amekukosea na unataka kumlipiza kisasi, unaweza mshonea huyu mtu huyu mdoli. Na mara mingi unaposhona huyu mdoli, kama unashonea mtu, inatakiwa kuwa kuna vitu baadhi ambavyo kutoka kwa muhusika ambao unatakiwa uvishonee ndani. Kwa mfano kama kwenye kichwa chake unaweza chukua, kama unaweza pata nywele za muhusika, unazichukua zile nywele unazishonea kwa ndani. Haya, kama utaweza kupata mfano pengine chupi yake, unakata kipande kidogo, unamshonea huyu mdoli ndani. Na wakati tunapofanya hivyo inasaidia kuwa, yani inaweza kuwa na nguvu wakati unamfanyia muhusika mambo, ni rahisi yamshike yule muhusika. Sasa nitaongelea kidogo kwa upande wa mapenzi. Ukitaka kumtengezea kwa mfano mwanamke ama mwanamume mdoli wake, nimesema kwanza unatakiwa upate hizo vitu vyake. Kama unaweza pata nywele zake uzishonee kwenye kichwa, ama upate chupi yake, yani chochote kile kinachohusika na yeye, ama kucha zake unazishonea humo ndani. Hasa na wakati unazishonea ndani unakuwa ukinuia. Kwa mfano unataka huyu mpenzi wako awe ataweza kukusikiza. Wakati utapokuwa umemaliza kushona huyu mdoli, inatakiwa uwe na pini kama hizi nimeziweka hapa. Hizi pini hizi, uwe na pini kama hizi. Sasa hizi pini ukiwa nazo, wakati unataka kwa mfano kama muhusika awe anaweza anakuwa tu anakufikiria wewe kila wakati, unatakiwa ukishamaliza kumshona huyu mdoli wako, uwe utakuwa unachukua pini moja. Kwa mfano hapa niko na pini yangu, na hiyo pini unamdunga kwenye kichwa na unasema nataka kuanzia leo huwa unanisikiza ile nitakayosema. Kama unamcommand. Haya, na kuna wakati mwingine pengine kama utatengeneza huyu mdoli kwa kufanya kulipiza kisasi, hapo pia itakuwa nafuu kama utapata vitu vya yule mhusika. Lakini iwapo utapata vile vitu vya mhusika, pia kama unaweza kupata picha yake ni nafuu sana. Maana unataka ile picha yake pia uishonee kwa huyu mdoli. Kwa mfano kama ni picha yake, unaweza sema umshonee kwa nyuma, unaweza mshonea kwa nyuma hii picha. Na ukishamshonea kwa nyuma, alafu sasa unaanza mambo yako. Kwa mfano kama mtu amekukosea sana, hapo itatakiwa ukishaweka hizo vitu zako ndani, unatakiwa sasa, kwa mfano unataka kumtesa yule mtu. Utachukua mdoli wako kwanza, utamfunga mikono yake, utamfunga mikono yake kwa nyuma na kitambara cheusi. Urudi uso wake pia hapo kwenye uso umfunge na kitambara cheusi, na huku ukiongea na ukinuia yale mambo amekufanyia, ile chuki amekufanyia, zote ukinuia. Alafu sasa utafika wakati unataka kwa pengine huyu mtu umvunje kabisa nguvu zake. Kwa hivyo utachukua ile miguu yake uifunge tena na kamba na huku ukinuia. Na ukishamaliza kufanya vitu hivi, natakiwa uwe uko na mshumaa wako mweusi. Sasa hii inaongelea kuhusu kama ni mtu kulipiza kisasi, si kwa mapenzi. Natakiwa uwe na mshumaa wako mweusi, na ukishamaliza kufanya vitu zako utachukua ule mshumaa mweusi na umwagie huyu mdoli. Umwagie mdoli kwenye kuanzia kichwa mpaka chini, na huku ukiongea vile unavyotaka wewe. Na wakati utapokuwa umemaliza, inatakiwa kama itawezekana uwe utachoma huu mshumaa kwa siku kama 2, siku 3. Siku 3 ni vizuri, choma mshumaa kwa siku 3. Na ukimaliza sasa huyu mdoli utamchukua umweke kwenye sanduku na ukamzike. Ama unaweza tu kumchukua na ukamweka kwenye sanduku na ukamtafutia sehemu ambayo ni ya giza. Yaani huyu mtu hatawahi ona giza katika maisha yake, mambo yake hatawahi muendea, na umwekee humo ndani. Kwa hivyo ni hayo tu jamani kwa siku ya leo. Nashukuru, na pia kutakuwa kuna maswali pia naomba mkaniulize, na mkaweze kuwa na siku njema na jioni njema. Asanteni, na msisahau kusubscribe. Shukran, asanteni.